Yes, bwana msanii Ibraah kutokea Konde Gang Music Worldwide ya kwake Harmonize ameendelea kufanya poa sasa hivi, ikiwa ni comeback yake baada ya kukaa kipindi cha muda mrefu bila kuacha ngoma yoyote, ambapo sasa hivi tunapozungumza ana track yake ambayo ina trend namba 1 mjini YouTube kwa akiwa amemshirikisha Harmonize. Track hiyo inaitwa Madharau. Lakini kikubwa katika news hii ambayo nakuletea sasa hivi ni kwamba Harmonize ameamua kupita na upepo huu wa Ibraah katika kumshirikia na kuongeza kitu kipya ambacho watu wengi hawakuwa wakikifahamu, ambayo inaelezea plans za Konde Gang Music Worldwide. Niko hapa kujuza hayo yote, sio cha kufanya, endelea kubaki na sisi hapa hapa kuhakikisha kwamba umegusa maneno mekundu uliandika subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautapitwa na mastori mazuri kama haya kutoka hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Kwa na mimi Southboy, hakikisha umesubscribe, hakikisha umelike pamoja na comment ili tuende sawa. Now kama ambavyo unajua sasa hivi Ibraah kutokea Konde Gang Music World, jamaa is back like never left, kwa sababu amerudi na ngoma yake kali kabisa ya Dharau ambayo sasa hivi inaendelea kufanya poa na of course inashikilia namba 1 katika platforms mbalimbali za muziki, na hii inamaanisha ni kwa kiasi gani Ibraah game ilikuwa imemiss zaidi na test yake imekuwa ikihitajika kwa muda mrefu, na ndio maana mapokezi yake yamekuwa makubwa. Lakini pia tumpe shout out kwa uzuri wa ngoma yake ambayo ameiachia featuring Harmonize ambayo imeendelea kufanya poa kila kona, kila mtaa. Now Harmonize alikuwa akisherehekea mafanikio haya ya kurudi kwa Ibraah kutokana na kwamba imekuwa ni kitu kizuri kuona msanii anarudi na of course anaenda on top, kitu ambacho ni wasanii wengi sana wanaishi wawe nacho, lakini kidogo inakuwa ngumu. So Harmonize alikuwa na kila sababu ya kuisherehekea hii kwa sababu ni msanii wake proudly kabisa ambaye amemfanya kuwepo hapo mpaka sasa hivi ili kuhakikisha kwamba music label Konde Gang Music World inaendelea kusimama. Now Harmonize katika kulisherehekea hilo ametogeza jambo ambalo tulikuwa hatulifahamu. Jambo hilo ni lipi? Jambo hilo ni kuhusiana na swala zima la Harmonize kutaka kusajili wasanii wapya wawili ambao watajiunga na Konde Gang Music Worldwide, na hawa ni wale wasanii ambao hawajawahi kupata nafasi kabisa, sio wasanii ambao wametoka kwenye music label nyingine ama walikuwepo kwenye game wakitambulika kawaida, lakini walikuwa hawajapata ile breakthrough kuingia katika game ya muziki wa Bongo Flava rasmi. So hawa ndio ambao Harmonize yeye anawataka. Na katika posti kadhaa ambazo amekuwa akiziachia Harmonize sasa hivi kupitia posti zake za kawaida za Instagram, lakini pamoja na Insta stories, Harmonize ameendelea kusisitiza juu ya kile ambacho amekuwa akikifanya Ibraah katika game yake ya muziki, kwa kwamba licha ya matatizo makubwa ambayo ameyapitia hapo miaka hii miwili mitatu hapa nyuma, ambapo Ibraah alikuwa analegalega, Ibraah ameendelea kuwa mnyenyekevu na mvumilivu na of course mwenye busara zaidi ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinasolviwa na kila jambo linarudi mahali pake, kitu ambacho Harmonize amemsifu sana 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 Ibraah. Na hicho Harmonize pia ameweka wazi kwamba hicho ndicho ambacho kinamsukuma sana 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 yeye kumsikiliza Ibraah, kutokana na kwamba Ibraah ameonekana ni kuwa na busara na uvumilivu na unyenyekevu. Lakini pia kitu kingine ambacho alimuomba licha kwa hivyo, Ibraah alimuomba sana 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 Harmonize ahakikisha kwamba anasajili wasanii wengine ili aweze kuwasaidia kuwatoa katika hali walizonazo ili kuwaleta, kwa sababu vijana wapo ni wengi sana na of course wana talent nzuri ambazo zinastahili kabisa kabisa kuingia katika music labels na kusapotiwa ili ziweze kufika mbali. Na ndio maana Ibraah akaona sio mbaya kama akiendelea kumsisitizia bosi wake Harmonize amkubalie waweze kusajili wasanii wengine wawili. Na Harmonize kutokana na maneno hayo mazuri kwa Ibraah hajasita kushare na sisi ya kwamba mwaka huu anaongeza vichwa viwili, lakini sasa system kidogo itakuwa tofauti tofauti na wao kwenda kumtafuta mtu wa msajili. Itatumika system ya tofauti ambapo Harmonize ameweka wazi kwamba anahitaji mtu tu watu wa tag wasanii wakali ambao wanatokea ambao wanaonekana kuwa na kipaji kikubwa ili wao waweze kuwaona na kuwapatia nafasi. Na hii ni system mpya kabisa ambayo kidogo hadi tofauti na system ambayo tumekuwa tukiziona. Tumeona sajili za watu tofauti tofauti ambao au wasanii tofauti tofauti ambao wamesajiliwa katika music labels tofauti tofauti, na hata kwa Harmonize hapo nyuma ni kwamba wao wanaingia chini ya maji, wanakwenda kumtafuta msanii na kuona kwamba huyu ana kipaji, basi wanamficha na baada ya hapo wanambrand vizuri na wanamtoa. Lakini this time around Harmonize amefanya tofauti, kwa maana ya kwamba anataka watu wenyewe ndio wao wanamtag wasanii wazuri ili yeye akiona moja kwa moja aweze kuchagua ni upi kijana yupi ambaye anaweza kaingia katika Konde Gang Music Worldwide kuongeza idadi ya wasanii ambao wanapatikana katika music label hiyo. Lakini so far mpaka sasa hivi bado habari zipo kimya, lakini Harmonize ameendelea kusisitiza kupitia Insta stories zake ambazo amekuwa akipost regular ni kwamba anahitaji msanii, anahitaji idadi ya wasanii wawili ambao wataweza kuongezeka katika ile list ya wasanii wanaoiunda Konde Gang Music Worldwide Label katika mwaka huu wa 2024. Je, ni msanii gani ambaye atachaguliwa na update ipi ambayo tutaipata kutoka kwa Harmonize katika swala hili? Mimi nitakuwepo hapa kuhakikisha kwamba haupiti chochote, na hii ni The Highlands Creation East Africa. Thank you so much kwa kusikiza hii. Nikukaribisha tu wewe ambaye bado haja subscribe, tafadhali usiwe mchoyo, fanya jambo dogo tu la kugusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tutakuwa tumejiunga nasi rasmi na kama hautopitwa na mwendelezo wa Kinachoendelea katika sekta nzima ya burudani. Na kama umepitwa na story hizi, tafadhali pitia katika channel yetu ya The Highlands Creations East Africa hapa hapa katika profile yetu, na ingia katika upande wa videos na utakutana na videos kibao, au sio? Usahau ku like na comment pamoja na kusubscribe kama hujafanya hivyo. Until next time, thank you so much.